Zimebaki siku 5 kabla dirisha la usajili kufungwa Januari 15, lakini macho yote yapo Msimbazi. Mashabiki wa soka ndani na nje ya nchi wanataka kuona watashusha mashine gani mpya. Hamu kubwa kuona Simba inafanya usajili inatokana na kikosi hicho kuwa na upungufu katika baadhi ya maeneo, na zikiwa siku zimesalia 5 tu. Kuondoka kwa Duncan, watakuwa na nafasi moja ya kusajili mchezaji wa kigeni, lakini tayari mezani kwao kuna majina ya nyota wapya watano ambao wote pia wanaisaka nafasi hiyo. Yupo Shiboub, yupo Maukoro, yupo Yudo Itop ambao wapo kambini tayari. Yudo amepewa nafasi ya kusajiliwa kutokana na uwezo mkubwa alioonyesha katika eneo la kiungo mkabaji katika nafasi na mchezo dhidi ya Mlandege kwenye dakika 12 alizocheza, lakini Shiboub na Tanena, kocha amewaambia viongozi, amesema kuwa nikimnukuu, wa kawaida sana hawa. Ni maneno ambayo mara nyingi sana Pablo huwa anapenda kuyatumia. Wengine wawili mabosi wa Simba wanaopambana kuwaleta nchini ni Clatous Chama aliyekubaliana kila kitu na Simba, ila kinachochelewesha ni kushindwa kupewa barua na waajiri wake wa sasa RS Berkane. Chaguo lingine la pili kama watamkosa Chama lipo kwa winga wa Kabwe Warriors Harrison Mwendwa, ambaye kocha hajamsoma vizuri licha ya kushawishiwa na uongozi. Wasikie wachezaji mara baada ya kuhojiwa na Mwanasport. Hapa yupo Chama pamoja na Mwendwa. Mwanasport lilimtafuta Chama na Mwendwa ambao kila mmoja alieleza mchakato wa usajili wake dhidi ya Simba ulipoishia. Nikianza na kumnukuu Chama alichosema. Alisema, kama ambavyo Simba walikubaliana na RS Berkane nikaondoka kwao, nadhani unahitajika muda mwingine wa kufanya uamuzi kama huo ili kutambua kama nitakuja Tanzania au kubaki kule Morocco, alisema Chama aliyekuwa kwao Ndola, Zambia kwa mapumziko. Kwa upande wake Mwendwa alisema huu si muda wa kuongea kwa upande wake, bali anafahamu kuna mawasiliano ya karibu kati ya viongozi wa Simba na Kabwe Warriors. Hata hivyo, kocha Pablo alisema, nilichowaambia viongozi, nahitaji mchezaji mzuri katika kila nafasi, na kama akipatikana yule ambaye namuhitaji nitafanya uamuzi wa kumchukua na kuachana na yule aliyenishinda kufanya vizuri. Najua utakuwa uamuzi mgumu utakaomfanya kukosa furaha au kuwa nayo, lakini mpira ndio ulivyo. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again alisema, kwa sasa tuko bize, tuna jambo letu na siku si nyingi mtaona taarifa rasmi kuhusu usajili. Kocha wa zamani wa Azam FC Idi Nasoro Cheche alieleza kuwa kulingana na namna kikosi cha Simba kilivyo msimu huu hakihitaji sana mchezaji mpya, bali waliopo wanapaswa kupambana zaidi. Nikimnukuu sasa, katika kipindi hiki timu inahitaji kusajili mchezaji aliyekamili kucheza, lakini kwa ninavyoiona Simba ina wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza kwa ubora maeneo yote. Aliyasema hayo Cheche, na akaendelea kueleza kama watasajili mchezaji kwenye eneo lolote, basi kuna mchezaji mwingine aliyopo kikosini watakuwa wanamuua kwa namna moja ama nyingine. Hivyo binafsi sioni kama kuna uhitaji au lazima wa kuongeza mtu, bali wakomae na wale waliopo wacheze kwa ubora zaidi. Ni maneno yake kocha wa zamani wa Azam FC Idi Nasoro Cheche. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaendelea kwa hivi sasa, Simba bado anahangaika na namna ya kumrejesha Chama. Kwa taarifa nyingine nyingi, basi endelea kufuatilia Kala TV. Mimi naitwa Lombano The Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.